Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na leo hii nimefanikiwa kuwa na mgeni ambaye tutakuwa nazungumzia masuala ambayo yanaendelea sasa hivi nchi jirani na Kenya. Ni nchi zote mbili ambazo zimekuwa zikifanya masuala ya mambo na economics, wamekuwa wakishare vitu tofauti tofauti, lakini inaonekana kwamba kuna mzozo kati ya nchi zote mbili. Hebu tuzungumze na baadhi ya Wakenya tusikie wanasema vipi, maanake tumemwona mbunge kule Tanzania ambaye anajulikana kwa jina Joseph Musukuma akieleza kwamba wao wako mbele kwa kila kitu, iwapo ni masuala na mambo na usafiri wapo mbele, economics wapo mbele. Hebu tuzungumze na Wakenya tusikie wanasema vipi, labda maneno hayo ni ya kweli au vita bado inazidi. Karibu sana.
Naam, shukrani.
Naam, labda uambie mtazamaji pale jina lako itwa nani?
Kwa majina naitwa Robert Kiberenge.
Naam.
Na mimi ni mwanaharakati.
Naam.
Tena ni mwanabunge la mwananchi. Na hii masuala ya Tanzania tangu ianze, tumeona imekuwa storm in a cup na inaendelea kutokota. Tukifikiria inaisha na bado inaendelea kutokota.
Naam.
Na niseme kwamba haikuwa na maana yoyote Wakenya ambao walikuwa wameenda kule Tanzania kwa masuala ya kushuhudia tu kesi inayoendelea ya Tundu Lissu. Haikuwa na maana yoyote hawa Wakenya kutendewa ile unyama ambayo walitendewa, kufukuzwa kama maumbwa.
Naam.
Mwingine akatekwa nyara, akadhulumiwa, sijui mwanamke pia akanajisiwa, ule Muganda activist. Haikuwa na maana yoyote. Hakuna kitu ambacho walikuwa wametenda pale kinyume na sheria. Ilikuwa tu ni kuhudhuria kama observers Na kusikiza.
na kusikiza.
Na walienda kwa mwaliko, hawakuenda, hawakujipeleka.
Naam.
Vile tu hapa Kenya tunaweza alika mawakili ama wanaharakati kutoka Tanzania wakuja washuhudie mambo yetu hapa. Wa Uganda wanaweza kutualika. Sisi tuko jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Na lazima tuishi kwa upendo bila kuwa na tashwishi. Kwa hivyo Watanzania walikosa na ni lazima, mimi nilikuwa nafikiri kwamba Suluhu Hassan hiki ni kitendo ambacho angemaliza mara moja kwa kuomba msamaha kwa niaba ya nchi ya Tanzania.
Naam.
Na tuweze kuendelea na maisha, lakini yeye ni kama amechukua mwelekeo wa udikteta. Udikteta, kwa sababu hiyo mwelekeo ambayo alichukua sio mzuri. Angesema tu samahani kwa Wakenya kwa kile kitendo kilitendeka na hakitarudiwa tena.
Naam.
Ingekuwa ili swala tulizika na tukasahau.
Lakini ukiangazia maneno ama matamshi yake pale ni ya mtu labda she doesn't care. Kwa kizungu tunasema she doesn't care. Yani aelewi ama hataki kujua maneno matamshi kama yale yataenda kuleta labda kitu gani baada ya kuyasema pale. Maanake tulimsikiza vizuri Rais wa Tanzania akisema kwamba nyinyi mmeharibu kwenu na tutaweza kuruhusu muweze kuingia hapa kwetu pia kuweza kuharibu, na akasema kwamba ni jukumu lake kuwa ambao amepewa na Wanatanzania pale kuweza kulinda mipaka yao yote na kuhakikisha kwamba wale wa Tanzania wapo sawasawa na kila kitu ipo sawasawa. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ni kitu gani hasa kimeharibika hapa Kenya? Manake ni jambo pia imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na isitoshe tumemwona pia yule rais akikuja tena katika mitandao akasema kwamba sisi hatuna kitu chochote ambacho tutazungumza na Wakenya, na akasema kwamba sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hawa watu wetu wapo sawasawa, kila kitu ipo sawasawa. Hebu nyinyi Wakenya mwazungumzia vipi matamshi kama hayo?
Mimi naona yale matamshi ambayo Rais Suluhu Hassan alitoa mwanzoni ndio yalipeleka hili jambo ile tunasema out of proportion.
Naam. Naam.
Kwa sababu hangetumia matamshi kama hayo.
Naam.
Watu ambao wameharibu nchi yao, watu watovu wa nidhamu, watu watukutu wameharibu nchi yao, sasa wanakuja kuharibu nchi yetu. Haikuwa na maana ya kutoa matamshi makali makali kama hayo.
Naam.
Na hiyo ndio imezua hii mzozo yote. Na inafanya hii mambo inaendelea kutokota na kuzaa mambo mengi. Kwa sababu kusema ukweli,
Naam.
Nasikia hata wajumbe wa huko wameongea mambo mengi, na ukweli ni kwamba hakuna kitu ambacho Watanzania wanashinda nacho Wakenya.
Naam.
Ile kitu ambayo tunatoa Tanzania kama Wakenya ni kitunguu.
Naam.
Sasa kitunguu ni nini surely? Hawana product of manufacture yoyote. Product of manufacture ambayo tunaweza sema Watanzania wana manufacture kitu fulani ambayo inakuja huku Kenya ambayo tunatumia. Hawana, ni kitunguu. Ukiangalia GDP yetu sisi tuko mbele yao, tuko $130 billion. Hao bado wako $80 billion, wako nyuma yetu. Ukiangalia mambo ya uchumi wako nyuma yetu. Ukiangalia mambo ya siasa na mambo ya demokrasia wako nyuma yetu.
Naam.
Sasa ukiangalia kimasomo wako nyuma yetu. So nashangaa mtu anasema huyu mbunge ambaye anaitwa Joseph Musukuma ambaye alitoa matamshi hayo ya kimadharau kusema ati hao wanatushinda kiuchumi, wanatushinda intellectually, wanatushinda.
Naam. Naam.
Na yeye mwenyewe huyo mbunge huyo Joseph Musukuma nimefanya fanya kutafuta kuangalia, nikapata ala, kumbe ni mtu ambaye hakupita class 7.
Umefanya ukarabati.
Lakini sisi tuko na bunge hapa ambayo iko na mainjinia, madaktari, maloya hapa kwetu.
Naam.
Lakini kuna mbunge kule Tanzania hajafika hata class 7 ambaye anatoa matamshi, anasema mtukaribie intellectually nini. IQ ya watu wa Tanzania bado iko chini sana kama ya nguruwe vile. Mimi samahani kwa kutumia hiyo matamshi, lakini IQ yao bado iko chini sana.
Naam, tukiwa pale Kiberenge, ukiangalia yale matamshi ya Joseph Musukuma pale akisema kwamba uchumi wa Kenya na Watanzania wao Watanzania wapo mbele sana, lakini ukiangazia ukweli wa mambo ni kwamba shilingi ya Kenya ukiangalia maeneo ya Tanzania ina dhamani kubwa sana, maanake ukiangalia shilingi ya Kenya ni takriban shilingi 20.86 pale kama sijakosea. Kwa hiyo sielewi labda alikuwa anamaanisha vipi kiuchumi, vipi?
Nafikiri yeye hajaelewa kwa sababu ni mtu hajasoma, haelewi mambo ya uchumi, hajawahi jua mpaka wa leo, na inafaa sasa aanze kutafuta kujua mambo ya uchumi, alinganisha Kenya na Tanzania, aanze kujua, kwa sababu aliongea kitu ambacho hajui.
Naam. Naam.
Unajua kwa sababu tu Tanzania wanakuza mtama na wako na mtama mingi, na haiwezi kuwa kwamba wako mbele yetu kiuchumi.
Naam.
Ukienda hapa Namanga, ukienda na shilingi 400, ukivuka boda, ukibadilisha hiyo pesa ni shilingi 10,000 ya Tanzania.
Naam.
Yaani shilingi yetu moja vile ulivyosema ni yao 20.8.
Naam. Nukta. Naam.
Sasa nafikiri hawa Tanzania hawa wabunge, na ni kwa sababu ndio kwa sababu Tanzania bado wako chini sana, kwa sababu hata wabunge wao hawaelewi mambo ya uchumi, hawaelewi East Africa nchi gani iko mbele kiuchumi, nchi gani iko nyuma.
Naam. Naam.
So nafikiri ni Wakenya tumeona vibaya kidogo kwamba watu ambao wako nyuma yetu wanapiga vifua, wanasema wako mbele yetu, nao bado wako nyuma yetu. So ni lazima Watanzania waelewe. Haingekuwa kwamba wako mbele yetu, hakungekuwa hapa Nairobi kwa hizi streets zetu, barabara, wale viwete wamejaa kando kando mwa barabara, kila barabara kuombaomba ni Watanzania, wale viwete wamejaa.
Naam.
Kama uchumi ya Tanzania iko sawa, mbona hawa viwete wametolewa huko wako hapa? Watanzania wenyewe ukitaka kujua bado wako nyuma. Hapa Kenya mtu anaitwa zeruzeru, tunamchukua kama binadamu kama sisi, a normal human being.
Naam. Naam.
Anaenda shuleni, anaenda kanisani, anaenda mahali popote kama watu wengine, as a normal human being. Kule Tanzania zeruzeru ni mnyama mbaya, wengine wanachukua sijui kule Tanzania wanaua, sijui wanauza, sijui anafanya nini. Kwa hivyo hao ni watu bado wako nyuma in terms of civilization. Wa Tanzania kuanzia tuko president wao, ukiona vile ana reason, In terms of civilization, kukua kwa akili bado wako nyuma yetu kabisa kabisa.
Naam. Naam, unaposema kwamba wale wa Tanzania walipo hapa Kenya waweze kurudi kwao, kila mtu aishi kwao, umesahau kwamba Wakenya wetu pia wako pale, wanafanya kazi kule, wako na mambo mengi wanatekeleza kule Tanzania. Hauoni kwamba jambo kama ile italeta mzozo kati ya taifa hizi mbili na huenda pia ikaweza kuleta ikaweza kuadhibu wale wa Kenya labda kiuchumi, maanake kuna wale ambao wamewekeza kule?
Ni ukweli kuna Wakenya ambao wamewekeza Tanzania.
Naam.
Na tukiwa na mzozo kama hii na tuseme kwamba hizi diplomatic relations tukate, uhusiano kati ya Kenya na Tanzania tukate, kuna vile sisi tutapoteza pakubwa na kuna vile Tanzania watapoteza pakubwa, kwa sababu Tanzania ni soko yetu kama Wakenya.
Naam. Naam. Naam.
Bidhaa zetu mingi zinaenda huko, maziwa na bidhaa zingine. Kwa hivyo ni soko yetu kubwa, na ndio mimi nasema kwamba Suluhu Hassan hajui mambo ya diplomatic relations. Zaidi yeye akiwa kama rais inafaa mstari wa mbele kujua kwamba kuhandle masuala madogo madogo kama haya kuliko kupeleka kiwango ambacho kinaweza haribu hizo relations. Ndio tunaweza sema tukate uhusiano na tuanze upya, tutafute marafiki wengine tufanye biashara. Hiyo pia inawezekana.
Naam.
Lakini sasa haifai kwa sababu nakumbuka wakati mmoja Rais Magufuli alichukua kuku za Kenya ambazo kuna Wakenya walikuwa wanapelekanga kule kuku kwenda kuuza huko.
Naam.
Magufuli akachukua kuku za Kenya akachoma.
Naam.
Na Rais Uhuru Kenyatta hakupiga kelele, hakutoa matusi.
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta alianzisha mazungumzo kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania.
Naam.
Mawaziri wa Foreign Affairs wakakutana, mawaziri wa Trade wakakutana. Nafikiri Suluhu Hassan bado ako na akili ndogo kama ya kuku, haelewi mambo kama hayo. Kwa sababu ingekuwa Uhuru Kenyatta angekuwa kama na akili ndogo kama ya huyu mama Suluhu.
Naam.
Wakati Magufuli alichoma kuku, naye Uhuru Kenyatta angeanza matusi na achukue mwelekeo mwingine.
Naam.
Kwa hiyo kuna vile maraisi ambao wamekomaa kiakili wanasuluhisha masuala kama haya.
Naam.
Kuna zile channels ambazo naita diplomatic channels za kuhandle such issues. Sio kwenda kwa kuita vyombo vya habari au wanaita vyombo vya dola, kuita vyombo vya habari na kuanza kuropoka, kutupa maneno machafu machafu ambayo yanaleta mzozo. Mpaka sasa kuna matusi kati ya Wakenya na Watanzania.
Naam. Ukiangazia matamshi yake Rais wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu alidaisha kwamba Wakenya wako na utovu wa nidhamu, na alizungumza maneno haya wakati ambapo Wakenya walianza ku vituko vituko, na ukiangazia pia waliweza kumweka kwa jeneza pale, wakamweka zingine vitu mbaya mbaya, na wengine pia wakamwambia kwamba umekalia kiti cha mfu, kwa Kiingereza wanamuita a dead person. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba pia yule ni binadamu pia ana uchungu, anahisi uchungu pia ndani. Tutafanya vipi sisi kama Wakenya na wale wa Tanzania pia jambo kama hili lisitendeke tena, na labda tukuwe na ule urafiki ambao umekuwa pale kwa miaka mingi?
Na ni ukweli kwamba Wakenya wameenda overboard. Wakenya wametumia matusi na zile picha mbaya mbaya, lakini aliyezaa haya mambo yote ni Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ilifaa ajiulize kabla aanze hiyo matusi, ako tayari kwa hiyo vita?
Naam.
Kwa sababu ilikuwa tu lazima itaenda hapo. Hii Kenya ukianza matusi, Wakenya lazima waende hapo. So kama kiongozi lazima uwe mwenye kutumia akili uone hili swala tutalihandle namna gani kuliko kupeleka hiyo kiwango ya matusi.
Naam.
Lakini kile kitu ambacho mimi nasema tu ni Wakenya turudi chini, kwa sababu kuna vile nchi mbili hizi zinafaidisha each other.
Naam. Naam.
Ya Kenya kuna vile inafaidika kutoka kwa Tanzania, Tanzania kuna vile wanafaidika kutoka kwa Kenya na wote tuko jumuiya ya Afrika Mashariki.
Manake jana kumradhi kwa kukatiza pale, tumeona Rais Samia akidaisha kwamba huenda pia wakaweza kuhamia nchi jirani ya Ethiopia pale kuweza kutoa nguvu za umeme kule. Manake Kenya bado mizozo inazidi kila wakati. Hauoni pia hiyo ni pigo kubwa kwa Kenya? Manake pia kuna ile ushuru ama kodi inatolewa pale wakati ambapo wanatumia umeme kutoka Kenya.
Ya, unajua serikali ya Tanzania ikichukua hiyo mwelekeo kwamba wachukue stima kutoka Ethiopia itawagharimu kwa sababu Ethiopia iko mbali sana nao.
No.
Itawagharimu na hiyo stima yao itakuwa bei ghali kwa sababu ile lile ambayo anasema iko practical. Ile stima ambayo sisi tutauzia wakienda kuchukua kutoka kwa Ethiopia kwa sababu ya gharama watalipa double. So but kuna uwezekano wanaweza fanya hivyo.
No.
But pia Kenya tunaweza, wao wakichukua hii hatua, Wakenya kuna ile tunaweza chukua. Au wachukue hii hatua, Kenya kuna ile. Sasa hiyo yote haitasaidia. Ni watu wakae kwa meza wazungumze, wamalize hili swala.
Naam.
Na Suluhu hasa naweza kuambia Wakenya kama niliongea vibaya, samahani. Kwa sababu hatujaelezwa kama Wakenya kuna sheria walivunja, ilikuwa inafaa washikwe kule Tanzania, wapelekwe kwa mahakama Tanzania, washtakiwe.
Naam. Washtakiwe. Naam.
Sheria inasema hivyo. Wasomewe mashtaka wa Kenya tusikie Martha Karua alivunja sheria ABCD ya Tanzania, akapelekwa kotini Tanzania, akashtakiwa. Hiyo ndio sheria. Lakini hii ya nini, hii ya kufukuza watu, yani hii deportation, ni kuvunja ile mkataba ya uhuru, yani freedom, free movement.
Naam.
Tunaita kwa hiyo treaty free movement within the East African region by the people.
Naam.
Ni kuvunja hiyo mkataba.
Naam, tukiangazia maneno yake manake kabla niendelee pale Kiberenge, ukiangalia sasa hivi kati ya viongozi wa Kenya na viongozi wa Tanzania ni kama wanasoma kurasa moja. Maanake ukiangazia kile ambacho Wakenya wanasema ni tofauti na viongozi wa Kenya. Maanake ukiangazia yule msaidizi wa kibinafsi wa Rais Ruto ambaye ni Farouk Kibet akiwa maeneo ya Kisii aliweza kuzungumza na akasema kwamba hamwezi mkaharibu kwenu na muwezi mkapiga kwenu mawe na muhamie kwa nchi jirani kuweza kuwapiga mawe. Ni nini haswa tutafanya? Manake kama wale wanazungumza hivi na Kenya wanazungumza hivi na viongozi wa Kenya wanazungumza kitu sawia na wale wa Tanzania, ni kumaanisha sasa tuelekea wapi kama nchi?
Ile matamshi ya Farouk Kibet ni matamshi ambayo yanakuonyesha tuko na watu katika uongozi ambao hawaelewi maana ya uongozi, kwa sababu kule Tanzania viongozi wote hata wale ambao hawaelewani na Samia Suluhu
Wameinukia kumtetea, Naam.
wameinuka kumtetea na kutetea nchi ya Tanzania. Lakini hapa Kenya msaidizi wa rais, unajua anaongea kwa niaba ya rais, hiyo sio matamshi yake. Na hiyo ambayo Farouk ameongea ndio kitu ambayo inaongeza bitterness, uchungu, machungu hapa Kenya.
Naam.
Kwa sababu kama mtu Mkenya ambaye yuko katika uongozi wa juu zaidi hapa Kenya anaweza tetea watu wa nje dhidi ya Wakenya.
Naam.
Yaani Farouk anachukia Martha Karua, anachukia Boniface Mwangi, anachukia Wakenya ambao walitendewa unyama kule. Anawachukia kiwango mpaka atetee mtu wa nje dhidi ya Wakenya. Hiyo inasikitisha sana, na ni kwa sababu tuko na uongozi ambao haufai.
Naam.
Kwa hivyo ile jambo inafaa tufanye tu ni kwamba vile nimesema hapo awali, Suluhu Hassan kama anaweza pata akili, akili yake bado haijakomaa, ni ndogo sana, but inafaa sasa aamuke kwa usingizi, apate akili, aambie Wakenya kuna mahali nilikosea, na baada kwa niaba ya nchi ya Tanzania tumeomba msamaha.
Naam.
Na Wakenya tuseme hata sisi kama tulipita kiwango, nasi pia tumeomba msamaha. Inahitajika tu watu warudi chini, watumie akili.
Watu wote warudi chini.
Yeah. Lakini tukiwa na watu kama akina Suluhu Hassan huyu ambaye Anakalia kiti ambacho hajachaguliwa bado. Ni kama kule kwetu tunasema ndugu yako amekufa, umerithi bibi yake, hujawahi tongoza hata hujui kutongoza.
Tatizo kubwa. Naam, ukiangazia masuala ya wale viongozi wa upinzani hapa Kenya wamepewa kipaumbele sana. Maanake hapa Kenya sidhani kama tumeshuhudia jambo la kiongozi wa upinzani kuweza labda kupigwa risasi, labda kufanyiwa vitu kama zile ambazo yule amefanyiwa kule ama kupelekwa kotini. Hiyo ni jambo ambalo linaruhusiwa. Ni labda Watanzania bado hawajafikia kuelewa demokrasia yasema nini.
Watanzania bado wako mbali sana, bado wako mahali ambapo sisi tulikuwa miaka ya 80 ama 90.
Naam.
Kwa sababu wakati huo miaka hizo sisi tulikuwa najua rais ni mmoja Moi, chama ni moja KANU, na Moi ndio Kenya na Kenya ndio Moi. Watanzania bado wako hapo. Lakini tunaomba Mungu Watanzania wafike mahali wafunguke macho vile sisi tulifunguka. Watanzania hata mambo ya ukiuliza mambo ya budget hawajui. Hawajui. Hakuna Mtanzania anaweza kuambia budget ya Tanzania ni pesa ngapi. Mtanzania hawezi kuambia Ministry ya Foreign Affairs ya Tanzania inapewa pesa ngapi kwa budget. Mtanzania elimu yake kule Tanzania ni elimu ya chini sana. Sio kama hii yetu. Unajua hii yetu, we have an education system that is competitive in the world. Na Watanzania hata hawezi fika kwa hiyo. Kwa hivyo sisi tuko mbele yao.
Naam. Naam.
Na tumepiga hatua kadhaa sana kidemokrasia. Mpaka mtu anaweza simama kwa mkutano ambao rais yuko, Rais Ruto. Mtu anaweza simama mbele yake, achukue microphone amwambie rais hii ni ABCD ni makosa. Watanzania wanaona kama hicho ni kitu cha kushangaza sana, yani wanaona ni kama dunia ingine. Na tumepiga hatua ya kidemokrasia.
Naam.
Watanzania tushindane nao, bado wako mbali. Lakini mi naomba kwamba wataendelea kufunguka macho polepole. Watajua kwamba rais ni mwajiriwa, an employee, sio boss. Bila sisi tunajua.
Naam.
Na hao ndio bosses. Lakini hao wanachukua rais kama Mungu, wanaabudu rais wa Tanzania. So bado wako chini mahali sisi tulikuwa kitambo.
Naam.
Na tulikuwa hapo na sisi tukafunguka macho. Kulikuwa na ambassador mmoja wa Marekani alikuwa hapa 1991. Alikuwa anaitwa Smith Hempstone. Akatufungua macho, ambassador wa US. Akatuambia hii nchi inafaa mkuwe na chama mingi. Mtu awe na uhuru wa kujiunga na chama anataka.
Naam.
Tukaingia kwa mabarabara tukauliza tunataka vyama mingi, zikaingia.
Kwa hiyo labda tukikamilisha hapa Kiberenge, iwapo leo hii utaweza kupata nafasi moja kwa moja na rais wa Jumuiya ya Tanzania pale, labda maneno yako kwa mwisho utamwambia vipi?
Nikipata nafasi ya kupatana na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan,
Naam.
nitamweleza kwamba kitu cha kwanza, kama yeye anaelewa kwamba, kama yeye anajiamini
Naam.
na anaona kwamba anatosha, achukue uongozi kwa njia ya demokrasia.
Naam.
Hii yenye ako nayo saa hii sio yake. Hii ilikuwa ya Magufuli. Ashindane na Tundu Lissu kwa njia ya demokrasia.
Naam.
Awache kuhangaisha Tundu Lissu, anamwekea treason charges. Yani mashtaka ya tunaitaje kwa Kiswahili treason?
Ya kumfunga ya maisha.
Mashtaka ya maisha. Awache kudhulumu Tundu Lissu. Afanye uchaguzi wa Tanzania ukuwe uchaguzi wa huru na haki.
Naam.
Na Watanzania waamue. Apatie nafasi Watanzania waamue.
Nani wanahitaji?
Vile Magufuli alipatia nafasi Watanzania wakaamua, wakamchagua yeye.
Naam.
Sasa yeye akaja akarithi Magufuli. Sasa yeye Anashikilia kiti ambacho alipata wakati Magufuli alikufa.
Naam.
So yeye pia apeane nafasi kwa Watanzania, asitumie mamlaka yake ya urais kunyanyasa watu wengine, awache Watanzania watekeleze demokrasia.
Naam.
Jambo la pili nikimaliza, huyu Suluhu Hassan aweze kujua kwamba kuna heshima ambayo inafaa idumu katika nchi jirani, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna heshima inafaa idumu katika hizo nchi. Na nimempatia mfano wa Uhuru. Magufuli alichoma kuku zetu zikiingia Tanzania na Uhuru hakutoa matusi. Wakamaliza hiyo mzozo kichini, hata hakuna mtu alijua vile ilimalizwa na ikaisha. Na kuku zetu zikaendelea kwenda Tanzania. So Suluhu Hassan arudi katika darasa ya diplomacy, ama akae na marais wengine wamweleze jinsi ya kusuluhisha masuala ambayo yanahusu nchi jirani zinapozozana kidogo. Na pia jambo la mwisho, afahamu kwamba yeye ni mama na wache kupigapiga kifua akitusitusi watu.
Naam.
Wakenya sio watu wa kutusi. Wakenya sisi, ukiwa rafiki yetu na ukituongelesha kwa heshima, tunarudisha heshima.
Naam.
Ukirusha matusi, tunarusha zaidi. Ukirusha mawe, tunarusha zaidi. Ukitumia risasi, tutatumia zaidi. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana Kiberenge kwa kuzidi kuzungumza na sisi. Tunasema asante sana pia kwa kuweza kufika hapa, sio jambo la kawaida. Umekuwa na mambo mengi sana lakini umeweza kuona ni vizuri uwe hapa tuzungumze masuala ya nchi jirani na nchi ya hapa nchini Kenya. Na ndio hivyo mpenzi mtazamaji, mimi nitakuwa nakamilishia hapo kwa sasa. Siku zote nitakwambia kwamba cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, na mtu ni utu, asiyekuwa na utu si mtu, ila si kila mtu ana utu. Hebu tafakari.